Au waladin salihin yad'u lahu, au ameacha mtoto mwema ndio amuombee dua nani? Sasa kama ndo mtoto mwema, mtoto mwema, wewe unakuja kusimama hapo kukaa hapo kufanya dua, wewe mtoto wake marehemu. Sasa kama itakuwa ina maana hiyo, kwa kumalizia, kama itakuwa ina maana hiyo, yule ambaye atakuwa amekufa hana mtoto, anaombewa ombewi?
Do. Anaombewa.
Na kama ataombewa, ataombewa na nani? Na mtoto hajaacha. Nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, kama itakuwa ina maana waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema yule aliyemzaa, ikitokezea sasa mpango wa Mungu namna ulivyo, katangulia kufa mtoto, kabaki baba. Je, huyu mzazi atamuombea mtoto wake? Na kama atamuombea mtoto wake, mbona tunakuwa tumeipindua sasa ile hadithi? Maanake yesema kaacha baba mwema, aache mtoto mwema.
Wallah. Mwema.
Sasa katangulia mtoto, aliyebakia ndio mzazi, anafanyaje?
Allahumma salli wa sallam.
Au akishatangulia mtoto yule baba anageuka, jina lake sasa ndio mtoto wa marehemu.
Do. Sallu ala nabi.
Hawezi kugeuka bwana, atabakia huyu ni baba marehemu. Sasa aliyefariki kaacha baba mwema, amwombee asimwombee? Na kama atamwombea kwa kibali kipi? Lakini usisahau katika hizo hoja zenyewe zilivyo, tunapoingia katika swala ya jeneza, baada ya takbira ya kwanza tunasemaje? Tunasoma sura al-Fatiha. Baada ya takbira ya pili tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo zote ni wasila hizo. Wasila hizo, connection hizo. Sura al-Fatiha maana yake tunaanza na wasila ya Qur'ani ambayo zote za tawassul bil hali, kwa hadhi ambayo Mwenyezi Mungu ameipa Qur'ani matukufu yake, tunaanza tawassul ya Qur'ani. Kisha tunamswalia Mtume baada ya takbira ya pili, ndio? Hapo tunachukua pia connection nyingine kwa hadhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia tunaitumia kuwa ni tawassul.
Sallallahu
Alafu baada ya hapo takbira ya tatu addu'a lilmayit. Maelezo yote yanakuja hivyo, addu'a lilmayit, tunamwombea dua maiti. Kama itakuwa anayetakiwa kumwombea ni yule nani, mtoto wa marehemu tu, hawa watu wengine wanakuja kuswalia jeneza lile, watoto wa marehemu. Maana ilitakiwa watu wote wanakuja kuzika pale wakae pembeni, wale watoto wa marehemu wako wapi? Wasogee pale kwenye jeneza, kwa sababu kuna kipengele cha kuomba dua pale, wengine hawahusiki, sio baba yao yule. Kwa nini sasa tuhusishwe katika kuswalia jeneza kwa mtu ambaye sio baba yetu? Sio, unaeleweka vizuri? Kwa hiyo tutaona wazi kwamba ni majambo ambayo hayaingii akilini, na ndio maana kama kweli kuna mtu anaitakidi hivyo kwamba dua haimsaidii marehemu, kama dua itakayokuwa inafanywa kwa asiyekuwa mtoto wa marehemu, kama kweli itikadi imekaa vizuri hivyo, basi mtu huyu anapokuja kuswalia jeneza akihudhuria katika msiba huyu asikaribishwe, yaani asisogelee, kwa sababu bwana kaa kule tunamkorosha, subiria tukimaliza kuswalia njoo bebe.
Tayeb, tayeb.
Kule unaruhusiwa kufukia, haina shida, lakini hapa kwenye kuswalia hapa tuache Kwa sababu kwanza sio babako.
Sio babako.
Pili, hatuna uhakika ikifika kipengele cha dua utasema maneno gani wewe. Isije ukaanza kumtukana na kumwapiza wewe bwana, kama hujafanya matendo utajua mwenyewe. Huko unakokwenda huko kuna balaa. Inawezekana ndio dua yake akawa anasema maneno hayo. Kwa sababu yeye anaitakidi dua haitomsaidia kwa kuwa yeye sio mtoto wa. Naelewa vizuri?
Naam.
Mwisho. Ni sahihi kweli itikadi hiyo wanayoitakidi ni kweli wao wenyewe wahusika wa hayo wanatekeleza hivyo? Mfano, wakitaja qala al-Albani wanasemaje? Rahimahullah.
Rahimahullah.
Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hivi hii maana ya rahimahullah maana yake Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu.
Sasa Mungu amrehemu ni khabariyatu lafdha inshaia maana.
Inshaia maana.
Kwa maana hii ni dua, ni ambayo ni jumla mu'tarida qasduha dua.
Allah.
Jumla hii ya katikati inaingia kati, malengo yake ni dua.
Tutaulizana, huyu Albani, huyo atakayetajwa Ibn Taymiyyah na wengine, hawa wako hai wamekufa? Wamekufa. Moja. Mbili, wewe unayesema rahimahullah unamuombea dua huyo aliyekufa, wakati unaitakidi dua haimsaidii ila uwe mtoto wa marehemu. Wewe ni mtoto wa Albani?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunasemaga kama tunakuwa mtaani kwa tunasema tunaulizana au shobo, kwa sababu yule ambaye unayetakiwa wewe umuombee hutaki, kwa rafiki yako awe mzee wako, huku unaharamisha. Yule mzee wa mwenzio ndio unaona unahalalisha.
Shobo hizo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.